Simulizi ya leo tunaingia katika historia nzito sana. Leo tunaingia katika vitabu vya historia na katika Biblia takatifu. Leo tunaangalia historia nzito sana ambayo inazungumziwa sana, na baada ya miaka zaidi ya 2000 bado matukio ya kihistoria yanazidi kusomwa na wanatheolojia, wanahistoria na wasomaji wa theolojia kwa kile kilichotokea. Leo tunaangalia kuhusu dola ya Kirumi. Hatutaangalia dola ya Kirumi ya Mashariki, bali tutaangalia dola ya Kirumi ya Magharibi. Magharibi, East, the Eastern Roman. Rumi inajulikana kuwa dola iliyotawala dunia kwa ukubwa zama zile. Hakuna dola nyingine katika vitabu vya kale iliyoweza kuwa na yenye nguvu kama dola ya Kirumi. Leo tutaangalia dola ya Kirumi ilivyopasuka, na basi tutaangalia mji wa mwisho, dola ya mwisho ya Kirumi iliyosimama zaidi, na mwishowe dola hiyo ikaja ikaanguka. Leo tunauliza swali lililowachanganya wengi. Je, dola ya Byzantine ilikuwa sehemu ya mwisho ya milki ya Roma kuanguka? Kwa kuelezea, katika zama zile majina yalikuwa yanatumika ni majina ya Kigiriki. Basi dola hii ya Kirumi ilikuwa inaitwa Byzantine Empire, ama katika vitabu vingine utaona imeandikwa kama Byzantine Empire. Hii bado ya Kirumi ilikuweko dola mbili, the Eastern Roman Empire and the Western Roman Empire. Leo tutakusimulizia simulizi ya kuanguka kwa mji wa mwisho wa Kikristo katika maeneo ya Mashariki ya Kati ambayo kwa sasa tunaita Middle East. Mji huu sasa hivi ndio mji tunaotambua kama Istanbul, Turkey. Basi wacha tuingie katika historia ndefu na nzito, na hebu tega sikio, leo utajifunza mambo mengi sana kwa yale haukuwa unayajua. Kwa karne nyingi watu wengi walifikiri Roma iliisha mwaka wa 476 baada ya Kristo, wakati mfalme wa mwisho wa magharibi alipoondolewa. Lakini ukweli ni tofauti. Dola ya Mashariki, the Eastern Roman Empire, ile tunayoiliita Byzantine, iliishi kwa karibu miaka 1000 zaidi. Ilikuwa Roma yenyewe, ikijiita Roma ya pili kwa kuwa na kuwa kimbilio la Ukristo wa kibibilia. Leo tutachunguza historia yake moja kwa moja kutoka mgawanyiko wa Roma hadi anguko lake mwaka wa 1453. Tutachukua matukio ya kihistoria na ya kibibilia yanayohusiana na mwanguko wake. Hii historia leo itabadilisha maisha. Usisahau kusubscribe na kushare kama unapenda kusikiza historia. Tuanze mwanzo. Milki ya Roma ilikuwa kubwa sana kutoka Uingereza hadi Mesopotamia. Lakini mwaka wa 285 baada ya Kristo, Mfalme Diocletian aligawanya milki katika sehemu mbili, magharibi na mashariki, ili iwe rahisi kuisimamia. Mwaka wa 306 Constantine Mkuu aliichukua madaraka. Hapa tunaingia katika tukio la kibibilia lililobadilisha dunia. Kabla ya vita vya Milvian Bridge mwaka wa 312, Constantine aliota maono ya msalaba na maneno haya, In hoc signo vincis, yaani kwa ishara hii utashinda. Alishinda vita hivyo na mwaka wa 313 alitangaza Edict of Milan ikiruhusu Ukristo kuwa huru na kuwa dini ya dola. Mwaka 325 alikutanisha baraza la kwanza la Nicaea, mkutano wa kihistoria na wa kibibilia. Maaskofu 318 kutoka kote ulimwenguni walikutana ili kujadili mafundisho ya Biblia kuhusu asili ya Yesu na mambo mengine zaidi ya kibibilia. Hapa ndipo Credo ya Nicaea ilizaliwa, ile ambayo inajulikana na kimombo the Nicene Creed. Hii Credo ya Nicaea bado inasomwa makanisani hadi leo. Constantine alifanya Constantinople, ambayo ni Istanbul ya leo, kuwa mji mkuu wa Mashariki mwaka wa 330. Hii ilikuwa hatua ya kimkakati na ya kiroho. Alitaka kuunda Roma mpya iliyojengwa juu ya imani ya kibibilia. Baada ya kifo chake, milki ya Magharibi iliendelea kudhoofika kwa uvamizi wa Wajerumani. Mwaka wa 476 Romulus Augustulus aliangushwa na hivyo milki ya Mashariki iliisha rasmi, lakini Mashariki ilibaki imara. Dola ya Mashariki ilijiita Basileia ton Romanio, ufalme wa Warumi. Watu wake walikuwa Warumi halisi, walizungumza Kigiriki na walikuwa Wakristo wa imani ya Kiorthodoksi. Walihifadhi sheria za Roma, jeshi la Roma na mafundisho ya Biblia. Mfalme Justinian Mkuu aliyetawala katikati ya mwaka 527 hadi 565 alirejesha sehemu kubwa za magharibi, akajenga kanisa kubwa wakati ule ulikuwa unajulikana kama Hagia Sophia. Alitafsiri sheria za Roma katika Corpus Juris Civilis ambazo bado zinatumika leo. Lakini kulikuwa na changamoto. Vita dhidi ya Waarabu wa Kiislamu baada ya miaka 632 ambapo walipoteza Syria, Palestina na Misri. Hata hivyo, Byzantine ilibaki kimbilio la Ukristo. Ilikuwa na jukumu kubwa katika kuhifadhi maandishi ya Biblia na kazi za mapema za makanisa. Wakati Ulaya ya Magharibi ilikuwa katika giza la kati, Byzantine ilikuwa na Renaissance yake ikitafsiri maandishi ya Kigiriki na ya Kiyahudi ya kibibilia. Mwaka 1054 kulitokea mgawanyiko mkuu katika kanisa la Mashariki na Magharibi, lakini Byzantine iliendelea kuwa kituo cha Orthodox. Wakati wa vita vya Krusedi mwaka wa 1095 hadi 1204, wazungu wa Magharibi walishambulia Constantinople ambaye ni Istanbul ya sasa wenyewe mwaka wa 1204. Hii ilikuwa jeraha kubwa.
Lakini dola ilirudi mwaka wa 1261 chini ya mfalme Michael Palaiologos wa nane. Basi ilipofika karne ya 14, dola ilikuwa imedhoofika sana. Ilikuwa na ardhi ndogo tu karibu na mji wao mkuu Constantinople. Basi hapa ndiyo matukio ya kihistoria yakafanyika. Waturuki wa Kiotomani walikuwa wakipanuka. Mfalme wa mwisho Constantine Palaiologos wa tisa wa 11 alikuwa shujaa wa kweli. Alitetea mji wake kwa kijasiri wakati wa vita kutoka kwa Waturuki. Basi tukio la kihistoria lilifanyika Mei 29 mwaka wa 1453. Sultan Mehmed wa pili wa Ottoman alizingira Constantinople kwa jeshi lake la zaidi ya wanajeshi 80,000. Mji ulikuwa na walinzi 700 tu. Huwa inasemwa katika vitabu vya historia, mtawala Constantine alijaribu kuomba msaada kutoka kwa wenzake na akanyimwa msaada. Walipigana kwa siku 53. Constantine wa 11 alikataa kujisalimisha. Alisema, mimi sitaacha mji huu ambao ni mji wa Warumi. Alikufa ukutani kama askari wa kawaida baada ya kuvua magwanda yake, na huwa inasemekana mwili wake haujawahi kuonekana. Mehmed wa pili aliingia mji na kuuhamishia na kuubadilisha Hagia Sophia, kanisa mkuu sana, kuwa msikiti. Lakini hata yeye alichukua cheo cha Kaisar im Rum, kumaanisha Kaisari wa Kirumi, kuonyesha kuwa alikuwa mrithi wa Roma. Hii ikawa ndiyo mwisho wa milki ya Roma baada ya kuitawala dunia na kuwepo duniani kwa miaka 1500. Baada ya hapo, majimbo madogo ya Byzantine yalibakia kidogo. Despotate ya Morea iliisha mwaka wa 1460 na dola ya Trebizond mwaka wa 1461. Lakini Constantinople ilikuwa ndiyo moyo wa dola. Kwa nini Byzantine ilikuwa muhimu sana? Kwa nini nimeizungumzia leo? Ilikuwa kimbilio la imani ya kibibilia katika ulimwengu wakati huo. Ilikuwa makao ya kuhifadhi maandishi ya Agano Jipya na Agano la Kale wakati Ulaya ilikuwa na vita. Maaskofu wake walifafanua mafundisho kama utatu wa Roho na katika yale yaliyotokana na Biblia moja kwa moja. Wakristo wa Byzantine waliamini kuwa dola yao ilikuwa ufalme wa Mungu duniani kama ilivyotabiriwa katika maandiko. Hata wakati wa anguko, wengine waliona kama hukumu ya Mungu kwa dhambi, kama ilivyotokea kwa Waisraeli katika Biblia. Lakini urithi wake uliendelea. Urithi wa sheria, sanaa na imani uliingia Ulaya kupitia mwamko unaojulikana kama Renaissance. Nikukumbushe, Sultan wa pili alikuwa anasemekana kutimiza unabii ulikuwa umetolewa na manabii wa Kiislamu kwamba wakati mmoja dola ya Byzantine ambao ulikuwa mji mkuu wa Wakristo katika Mashariki ya Kati ungeanguka baada ya kupigwa na mfalme mmoja wa Kiislamu. Leo nimekusomea historia ya mji wa mwisho wa Roma kuanguka, Byzantine Empire.
Historia hii inatufundisha kuwa hata katika falme kubwa mwanguko wake huja. Byzantine ilikuwa Roma ya mwisho na iliacha alama isiyofutika katika Ukristo na historia ya dunia. Je, unafikiria nini? Je, ulijua kuwa Roma iliishi hadi mwaka wa 1453? Andika maoni yako hapa chini. Kama ulipenda story hii, like, subscribe na bonyeza kengele ili usikose historia nyingine. Hiyo ndio historia ya Roma, historia ya Byzantine Empire, mji ulioanguka mwaka wa 1453. Na inasemekana operation hiyo aliifanya Sultan Mehmed wa pili kutoka Ottoman. Alitumia silaha nzito na ilikuwa mara ya kwanza silaha za cannon kutumika katika vita hivyo. Leo ni historia pale Istanbul. Ilibadilishwa mji huo mkuu kutoka jina lake Constantinople hadi Istanbul. Asante kwa kunisikiza na nitakukumbusha, mwanadamu asiyependa historia na asiyejua historia yake, mwanadamu huyo hataenda mbali. Asante kwa kutazama.